Zote wanasemaga kwamba damu ya mtu ni nzito sana kuliko maji, na inawezekana hii video imethibitisha hilo kwa sababu baada ya miaka 27 mtuhumiwa ambaye alihusika kusababisha kifo cha rapa Tupac Shakur, na maanisha ndiye alimpiga risasi kule Las Vegas mwaka 1996, ambaye anafahamika kwa jina la Keefe D, ameweza kushikiliwa na polisi wa Metro. By the way, alishikiliwa kama wiki iliyopita hivi, lakini habari zimekuwa ni nyingi sana, na baada ya hii video kuvuja, the way alienda kumkamata katika mtaa wake ime make sense sana, na watu wamesema kwamba bwana, baada ya miaka 27 ndo anakamatwa leo huyu mshikaji. Kweli damu ya mtu ni nzito sana. By the way, inawezekana alikuwa ameshajiwekea asilimia 100 kwamba kesi imeshaisha na watu wameshasahau kuhusiana na Tupac Shakur. By the way, kesi ilikuwa inaendelea na walikuwa wakiendelea kufanya uchunguzi ni nani ambaye alihusika na kifo cha rapa Tupac Shakur. Kuanzia hapa labda utafahamika zaidi chimbuko la kifo lilikuwa ni nini mpaka huyu jamaa kwenda kumpiga risasi. Labda watu ambao walikuwa wameplan hiyo issue, lakini pia ukweli unaweza kawa wazi siku sio nyingi. By the way, hii ni mwanzo tu kwamba mshikaji ameshikiliwa na asilimia kama 96 zinasema ni yeye ambaye amesababisha kifo cha rapa Tupac Shakur, baada ya video za CCTV pia kuweza kumuonyesha kwenye tukio la mwisho ambalo Tupac alikuwepo. Niambie kwenye comment section wewe unafikiria nini kuhusiana na hii video. Mimi ni CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching.